Kama waimbaji walivyoimba zingatia, na somo la leo linasema zingatia ushauri huu katika maisha. Somo linasema katika maisha. Lakini kabla ya hapo nianze na maswali. Mzee wa kanisa, mkuu wa kambi nadhani ameniletea swali sasa hivi hapa. Sasa nikisema niache kulijibu niwaambie limechelewa, hapana. Ngoja tulijibu. Swali langu ni kuhusu kuomba jambo fulani zaidi ya mara moja. Je, ni ukosefu wa imani? Ubaya aliyeandika hata hatumjui. Kuombea jambo moja zaidi ya mara moja, je, ni ukosefu wa imani? Majibu. Ndio bwana. Anasema ombeni bila kukoma. Haya. Mwingine mwenye jibu. Muuliza swali yuko nasi hapa au hayupo? Umeridhika na jibu? Ombeni bila kukoma. Au liongezewe kidogo? Haya, wa kuongezea yuko wapi? Yule msoma mafungu wetu, kaa stand by. Iko hivi, maombi yanatofautiana. Kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa nimeelezea aina nyingi za maombi, ziko pale, ziko nyingi, lakini tumeziweka katika aina 7 za maombi. Sasa inategemea ni aina gani ya maombi. Kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uombe mara moja na umemalizia hapo, yameisha. Baada ya hapo unaweza ukaingia tu kwenye habari ya kushukuru, kushukuru, kushukuru. Sasa Roho Mtakatifu atakuongoza ni kipi cha kuendelea na ni kipi sio cha kuendelea. Kwa mara nyingi sipendi sana kutumia ile lugha ya kumuongoza mtu, maana mimi sio Roho Mtakatifu. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu atakuongoza ni kipi unyamaze na ni kipi uendelee. Danieli aliomba kwa muda siku 21. Mnakumbuka hiyo story? Alafu alitumwa malaika kuleta maombi wakati ule ule, lakini alizuiliwa na mkuu wa anga. Kwa hiyo kumbe kuna roho ilikuwa inazuilia majibu ya maombi yake. Na akaendelea kuomba, na yule alivyokuja kuleta majibu akasema, tangu siku ile ulipotia nia tu ya kuomba nilitumwa nikuletee majibu, lakini mkuu wa Uajemi amenizuia. Hadi akaja huyo mmoja wapo wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Tuko sawa sawa? Kwa kuna baadhi ya maombi unapoachia katikati ni kama vile unapunguza nguvu ya malaika, ni kama vile. Kwa hiyo inatakiwa uendelee kuomba, lakini kuna mengine ukiomba amini imeisha. Haleluya. Haya, Luka 18 fungu la kwanza. Tuweze kumsaidia na mafungu support kidogo hapo. Luka 18 fungu la kwanza.
Neno la Bwana linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Ndio. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku ngapi?
siku zote,
Siku zote. Sasa huo mfano ukiusoma fungu la kwanza peke yake ukaachia hapo, unafikiri anaongelea ibada ya kawaida. Lakini endelea kidogo tupate picha anaongelea kitu gani hasa.
wala wasikate tamaa.
Wala wasikate nini jamani?
Tamaa.
Kuna baadhi ya maombi unakuta kwamba jambo hilo halijatendeka, lakini usikate tamaa. Kwa mfano, unaomba ili Mungu akuonyeshe mke mwema, upate busara ya kumjua mke mwema. Hupaswi kukata tamaa. Unaomba ili Mungu akupe hekima ya kumpata mume mwema, hupaswi kukata tamaa. Endelea kuomba. Unaomba ili mtoto wako apokee badiliko la kitabia, mume wako, mke wako apokee badiliko, usikate tamaa. Endelea ndugu yangu hapo.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Akasemaje? Kulikuwa na kadhi. Kadhi ni hakimu, mtoa haki, ndiyo.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane.
Kwenye mji huo huo kuna mwanamke namna gani jamani? Mjane, ndiyo.
Alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Akisema ndiyo.
Naye kwa muda alikataa.
Kwa muda alikataa.
Halafu akasema moyoni mwake,
Anayesema moyoni mwake ni nani jamani? Ni mwanamke au ni hakimu?
hakimu,
Hakimu. Twende.
ijapokuwa simchi Mungu
Ijapokuwa simchi Mungu
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
wala sijali watu, lakini huyu mjane anamuudhi, maana kila siku anamgongea mlango,
nitampatia haki yake
inabidi nimpe haki yake.
Asije akanichosha
Maana huyu anaweza kunichosha.
kwa kunijia daima.
Yaani ile hujaamka saa 11 ngongongo. Mama vipi sasa? Haki yangu. Anamwambia kesho, kesho anakuja kweli kweli. Endelea kidogo. Fungu la ngapi umefika?
Nimefika fungu la 5 hadi la 6.
Endelea.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Bwana akasema.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao.
Aya.
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Sikia hiyo. Hiyo ndio swali. Kuna wengine wakiomba kidogo hawajaona majibu wanaishia katikati. Je, hiyo imani ya kuendelea kuvumilia, je, ataikuta? Mwangalie jirani yako, mwambie omba usichoke. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imewapasa kuomba bila kukata.
Tamaa.
Swali la pili anasema kama hivyo kutubu dhambi zaidi ya mara moja. Nadhani anamaanisha kwamba ni sawa kutubu dhambi zaidi ya mara moja. Yaani ni swali. Dadavua bwana.
Labda nilifafanue hili swali. Hili swali niliuliza kulingana na masomo ambayo umetufundisha Pastor, ambayo yamejengwa katika imani na kujitegemea. Na kwa sababu unatufundisha kujitegemea, tuliweza kupitia sehemu moja tukaona kwamba tunapotubu dhambi tuamini kwamba Mungu ametusamehe.
Ndio.
Hakuna haja ya kurudia rudia, na hiyo ndio mbinu ambayo anaitumia shetani kwa ajili ya kuwafanya watu wasiamini kama wamesamehewa dhambi zao. Lakini mimi nikafikiria mbali zaidi, na ndio maana nikaleta hili swali kwa maana ya maslahi mapana ya kupata ufahamu kwa watu wote ambao tuko hapa. Huenda kuna baadhi ya watu wengine nao huwa wanajiuliza kama mimi ambavyo nilikuwa najiuliza kwamba je, kama kutubu dhambi haturuhusiwi kutubu zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara moja, ndio. Je, kwenye kuombea jambo fulani pengine napo tuliweke sawa sasa kwamba nikiombea jambo moja zaidi ya mara moja, jambo au hitaji langu nililonalo, je, itakuwa sina imani?
Asante sana.
Ndo ilikuwa ni swali moja tu hapo.
Ndio msingi huo. Asante sana. Nadhani tushapata jibu sasa kwamba inategemea na hitaji, lakini pia Roho Mtakatifu atakuongoza kujua lipi la kukoma, lipi la kuendelea. Ila tumeona yote yapo. Kuna maombi ambayo ukiomba mara moja, Yesu anasema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka nafsini, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Yesu huyo yote tena hapa tumeona anasema ya kwamba kuna habari ya kuomba bila. Kwa hiyo inategemea mazingira ya aina ya maombi. Tunapokuja kwenye msamaha wa dhambi, kiukweli msamaha wa dhambi sio maombi, ila ni toba, ni ungamo. Hebu soma Yohana wa kwanza 1 fungu la 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9.
Neno la Bwana linatuambia, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa Mungu ni wa kweli na wa haki. Unapoomba msamaha, amini umesamehewa, imeishi. Haleluya. Sasa tunakuja kwenye somo la leo. Zingatia sana ushauri huu kwenye maisha, utafanikiwa. Haleluya. Zingatia sana ushauri huu kwenye maisha na wewe utafanikiwa. Dunia jinsi ilivyo na unavyoiona wewe kwa macho yako, kwa mtazamo wako, hakuna jambo jipya chini ya jua. Nimesemaje? Hakuna jambo jipya chini ya jua. Na mimi sasa ninawaruhusu wote mlioko hapa kwa niaba ya wengine ambao wanaangalia kwenye television, nyie mniangalie. Ni jambo gani unahisi ni jipya chini ya jua? Halikuwahi kuwepo nyuma ya hapo. Nyosha mkono uniambie, kwa kweli mchungaji, hii nadhani haikuwepo. Ni jipya. Ndio. Ni corona. Huyo mdudu hakuwepo. I say, nani amekwambia?
Korona ilikuwepo, ila ilikuwa haijaja kwa binadamu. Ilikuwepo tu. Nenda ka Google. Na ukisikia wamegundua mdudu ni kwamba ndio wameanza kumuona. Ila alikuwepo tu. Hata juzi simesikia hizi story hapa kwetu Mtwara hapa kwamba kuna ugonjwa ulitokea wa homa ya nini ambao wanasema inatokana na wanyama wale wao wanakojolea kwenye maji, kwa hiyo watu wakinywa wale maji wanapata ule ugonjwa, wengine wamekula sijui wanyama gani. Ukweli ni kwamba hao wadudu walikuwepo tu. Baadhi ya watafiti wanasema miili yetu imeshaanza kukosa ule uwezo wa kustahimili magonjwa. Ndio maana tunayaona ni mapya, lakini yalikuwepo. Biblia inasema mtapigwa na magonjwa mapya, majanga, hata majina ya kutajwa. Hakuna jipya chini ya jua. Niambie lingine ambalo nafikiri ni jipya. Unasema kwa kweli hili zamani halikuwepo. Sema tu, nimekuruhusu. Jamani, sisi tunajifunza hapa, hatuna mgogoro na mtu. Nani anasema hili na hisi ni jipya? Halikuwepo. Ndio mzee wangu. Hii asilimia 50 kwa 50. Aise mzee, kwa taarifa yako kuna miaka fulani ambayo wanawake ndio walikuwa wanatawala. Yaani bora hii 50 kwa 50. Kuna miaka ambayo wanawake ndio walikuwa wanafanya nini? Wanatawala. Baadaye ndio wanaume wakaja kuchukua utawala wao. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya 50 kwa 50. Ukishaona Biblia inasema mwanamke atawaliwe, si mnajua mafungu hayo? Biblia ikisema atawaliwe ina maana alikuwa anatawala. Haiwezi kusema atawaliwe kama alikuwa afanye nini? Atawali. Hiyo 50 50 ilikuwa zaidi ya hapo. Kuna wakati ulifika wanaume walikuwa hawakoromi. Kabisa, na ipo kwenye Biblia kabisa. Tena anasema lakini watu wangu wanawake ndio watawalao. Iko hapo. Kwa hiyo hatuna ujanja. Na huko Ulaya huko kote sasa hivi wanawake ndio wenye nguvu. Mna Marekani. Yaani ukiwa na mkeo ndani akapiga tu simu. Akasema huyu baba jicho aliloniangalia naona kama anataka kunipiga. Polisi wanakuchukua. Ila wewe mwanaume toa ripoti kwamba huyu mwanamke naona ameniangalia vibaya, hakuna anayejali. Kipi ni kipi? Hata kwenye teknoloji hakuna teknoloji mpya. Haipo. Nani anasema kuna kipi hapa mchungaji ambacho nataka uniambie kama kilikuwepo? Ni nyosha tu mkono. Hakuna. Nini? Simu za mkononi. Nenda kaangalie nani Gehazi alivyokimbia. Alivyoenda kuchukua vitu kwa nani? Kwa Naamani. Mnakumbuka? Elisha alimwambiaje? Roho yangu ilikuwa zaidi ya hizi za simu za mkononi. Ni zaidi. Kipi? Tena wewe ambaye una kidogo umeweza kuingia kwenye mitandao, nenda ukagoogle neno telepathy. Ni mfumo ambao unatumika kwa watu kuongea kwa kutumia tu ubongo, wala hauingii kwenye simu ya mkononi. Sasa hivi ndio hatuwezi, maana imeshaharibika na inahusianishwa na uchawi. Lakini watu walikuwa hawaingii kwenye hizi simu tunabonyeza hizi, na madhara makubwa. Watu walikuwa na uwezo tu wa kutuma message kupitia brain. Na ilibidi hapo katikati Mungu ashushe uwezo wa watu wa akili zao, maana wanavyoendelea wanaharibika. Hata wachawi sio kwamba wana kitu kipya, wanachukua vya Mungu vile vile. Habari ya kwako. Niangalie, nikuulize swali. Mnamkumbuka Yakobo? Naongea na watu wana binadamu. Si alikuwa kule kwa Labani kule, wakakubaliana malipo ya kwamba malipo yao ni wale wanyama wale. Na mara ya kwanza yakaenda vizuri, lakini hapo katikati katokea tabu. Jamaa alivyoona kwamba wale wanyama ambao hawana mabaka wanakuwa ni walikuwa wachache kwa mara ya kwanza, akageuza kibao, akamwambia awamu hii malipo yako ni wenye mabaka, maana si ni wachache. Mungu akamtokea usiku, akamwambia kachukue mti wa mlozi, nenda kaukate, uwe na mabaka mabaka, weka kwenye maji. Kisha hao wanyama watakapoenda kunywa maji, wakiona ule mti wa mlozi, watoto wanapigwa mabaka ndani. Sio uchawi huo? Kwa vile amefanya Yakobo ni halali. Ila ukamkuta mchungaji wako wa pale nyumbani pale ambaye mmekubaliana malipo ni ng'ombe au mbuzi wenye mabaka, unamkuta anafanya hivyo, utamuhitaji? Hakuna jipya chini ya jua.
Tunaringia, tuna projector, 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 kitu kipya. Nenda kamuulize Belshaza. Mamangu anasema yuko wapi ili tukamuulize. Alikuwa amekaa akaona ukutani pameandikwa mene mene tekeli na peresi. Projector ambayo hata haitumii umeme, hata hatujui iliwekwa wapi, lakini aliona. Hakuna kipya chini ya jua. Sasa unisikilize kijana uliyeko hapa. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, uwe na muda mzuri wa kujifunza kwa waliokutangulia. Haleluya. Hakuna kipya. Yaani starehe ambayo unaita wewe ni starehe ilishapita. Suleiman ndiye mwanamume pekee duniani ambaye hakuna mtu amefikia starehe ya kwake. Anakuambia alikuwa anakunywa pombe, lakini akili zake bado zinafanya nini? Zinamuongoza kwa hekima. Yuko pale pale. Nenda kajifunze kwake, anakuambia yote ni ubatili mtupu. Yule jamaa kama ni hela alikuwa nazo, mlo wake wa siku moja, yani supu ya asubuhi, kama sijakosea ni karibia kondoo 3,000, supu ya asubuhi. Wewe ukichinja kuku unadunduliza angalau malize wiki. Unachemsha mpaka mchuzi ladha hakuna. Na chumvi unaongezea hapo. Ukiona unapungua sana piga na pilipili ili watu wasinywe mchuzi mwingi. Mwenzako zaidi ya kondoo 1000 ngapi? Hicho ni chakula cha asubuhi tu. Umeweka tiles za mbao mbao hapo na tupiga mkwala, mwenzako chini alikuwa anapiga dhahabu. Wewe hakuna kipya chini ya jua. Alikuwa na watoto mpaka wakija kumsalimia shikamoo baba anauliza wewe mwanamke yupi? Hakuna jipya chini ya jua. Uchawi wa ungo? Hey. Kamuulize Elia aliendaje mbinguni? Hizi stories zisomeni vizuri kwenye Biblia jamani. Unajua ishara Biblia tunaisoma tu kwa haraka haraka. Ngoja nikupe kisa kingine. Nenda kasome story ya Elia wakati alipotoa maonyo kwamba mvua haitanyesha. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Obadia. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi ikulu. Yeye pekee aliwaficha manabii wakati wanauawa na Ahabu. Mnakumbuka vizuri eh? Siku moja wakakutana yeye na Elia. Huyu Elia akamwambia Obadia, nenda kamwambie bwana wako umeniona. Obadia akamwambia, chonde chonde, ninajua naweza kumpa taarifa, nikirudi roho amekutoa umeondoka. Si ungo huo nini? Mnamkumbuka Filipo aliyeongea na towashi Mkushi, baada ya kumaliza kumbatiza akatoweka. Kwa hiyo unayoona siku hizi tunaona kwenye movie mtu anakuja ti, anaongea anaongea, akimaliza psh. Hakuna jipya chini ya jua, halipo. Utaniambia nini? Hakuna. Kubali kutulia, jifunze kwa waliopita. Haleluya. Na huu ushauri naokupa sasa hivi hapa, ukiuzingatia, kuna vitu ambavyo ulikuwa umekata tamaa vinakwenda kuimarika tena. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3, soma ndugu yangu hapo kuanzia mstari wa kwanza. Sikilize vizuri. Hakuna jipya chini ya jua. Sijaliona mimi.
Neno la Bwana linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi,
Malaika wa kanisa lililoko Chemba,
andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu.
Huyu anayenena ameshikilia roho ngapi?
Saba.
Stop hapo. Na moto wetu unasema nitakwenda kwa, alafu anakuambia huyo hapo, huyo anayeongea yeye ana roho ngapi?
Saba.
Saba za Mungu. Endelea.
Na zile nyota saba.
Na nyota saba. Naendelea.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Nitazame. Anasema wewe una jina la kuwa hai lakini umefanya nini?
Umekufa.
Yaani kuna watu ukiwaona wakitembea hivi utafikiri wako hai, kumbe walishakufa zamani. Kuna mtu ukimwangalia alivyovaa na alivyopendeza utajua kuna mtu hapo, lakini hamna mtu hapo. Kuna mtu kanisani amekaa hivi anakutazama, unasema huyu neno linaingia, kumbe hakuna kitu.
Yaani anakuangalia hivi, mawazo yako kwingine kabisa mpaka umshtue. Mchungaji mmoja alikuwa anahubiri, ni mzungu mmoja hivi, alikuwa na wale mishonari wa zamani walikuwa wanapenda kufuga ndevu. Tuko sawa sawa eh? Ndevu, alafu walikuwa wanavaa visuruali fulani vimebana bana. Ndio maana siku hizi nikiona vijana wanavaa visuruali vimebana, unasema yani mnarudia stori za Vasco da Gama. Mnajidai kwamba ni wajanja ila mnaishi maisha ya wapi? Ya nyuma kabisa. Watu walishaishi hivyo hayo maisha hayo na hiyo visuruali. Sasa moja wapo walikuwa wanatunza ndevu, zinakuwa ndevu ndefu, yameshuka kabisa. Ilikuwa ni fashion ya wakati huo. Yaani kama leo kuvaa tai. Ukivaa tai unaonekana uko smart. Wakati huo ukitunza ndevu nyingi unaonekana safi kabisa. Huyu yuko vizuri. Kwa hiyo mchungaji anahubiri, mama mmoja analia, analia, mchungaji akasema neno limekolea. Akasema ngoja nikishuka hapa nitakaa naye nimuulize mama ana shida gani ili angalau nimtie moyo kidogo. Akamwambia mchungaji wa kanisa lile, naomba niongee na huyu mama. Wakaenda ofisini, akamwambia mama, kila nikihubiri unalia, kila nikihubiri unalia, una shida gani? Akasema mchungaji, yani wakati unahubiri nina uchungu moyoni. Una uchungu gani? Asema beberu langu, nina beberu langu lilikufa. Sasa kila ukihubiri jinsi ndevu zinavyocheza kama lile beberu kabisa. Una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Yaani usimuone mtu hivi, nisikilizeni. Usitamani maisha ya mtu, hujui anachokipitia hata siku moja. Ridhika na maisha ulionayo. Kinachotuponza ni tamaa. Kuna mtu unamuona ana magari, ana jumba zuri, lakini halali kwenye kitanda. Alipigwa marufuku akaambiwa wewe kwenye kitanda no. Kwa hiyo utalala wapi? Analala kwenye mkeka na hela zote. Hana furaha yoyote. Niliwahi kuona tajiri mwingine, ni tajiri ana pesa, lakini hawezi kulala usingizi mpaka achome sindano. Maisha yake yote. Wewe hapo ulipo huna hela. Yaani wewe hapo ulipo, hiyo M-Pesa yako kwanza unadaiwa na songesha. Unakaribia kuvunja laini. Ila una baraka usiyoijua. Ukipanda kitandani wewe, dakika za kuhesabu umelala. Ila mwenzako yeye ni mpaka aweze kula dawa ndipo analala. Mungu atusaidie sana. Hebu furahia ulicho nacho na kukithamini. Haleluya. Haleluya. Kifurahie. Kuna mtu yuko hapa ananitazama kwa sababu naongea maeneo ya huku vijijini kwetu huko. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, anatamani apate hela anunue simu ya mkononi. Ndio tamaa yako. Ungelijua wote ambao wanatumia simu za mkononi wana hatari ya kupata makansa. Kwa hiyo kwa kutokuwa na simu ya mkononi unaishi maisha marefu. Kwa usije ukatamani maisha ya mtu, thamini maisha ambayo unayo. Haleluya. Anasema wewe una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Babu yangu alipewa uwezo wa kuishi muda mrefu kidogo. Alikuwa hajui kanuni za afya, alikuwa hajui chochote kile. Alikufa na miaka tunakadiria kwenye 105 hivyo ya makadirio, lakini wengine wanasema huenda ilikuwa ni 110, sina uhakika sana, lakini ni hapo alifika umri mkubwa sana. Bibi anayemzaa mama yeye alienda mpaka 95. Kumbuka yote ni ya makadirio. Babu tunakadiria kwa sababu alipiga vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo ndio angalau anakusimulia simulia. Wakati ikitokea hivi nilikuwa kama fulani, unanielewa hiyo style hiyo eh? Wakati naenda vitani nilikuwa kama huyu. Kwa hiyo mnakadiria huyu alikuwa na miaka mingapi. Lakini sikia, wakati umri umeenda sana, akaanza kupoteza kumbukumbu. Yeye alikuwa ni mvuta sigara, pombe aliacha, lakini akawa mvuta sigara, alikuwa na vitu vitu fulani hapo, lakini mwishoni mwishoni kabisa alikuwa anapenda sana wajukuu zake sana. Kwa hiyo mara nyingi kumfariji inabidi muende pale mnapiga story. Sasa mimi na jina langu la nyumbani sitakwambia. Wewe elewa ile ambayo nalifahamu, mimi nimeishia hapo hapo. Basi alikuwa anapenda kuniita kwa hilo jina. Sasa ananiita, ninaenda. Tunapiga story, tunapiga story. Baadaye ananiita tena, ananituma mimi. Umenielewa? Ili nikajiite.
Sijui unaelewa eh? Yaani wewe ndio unaitwa John, alafu anakuambia hebu kaniitie John. Alafu unamwambia baba, babu ni mimi. Asema ha? Ni wewe? Asema eh. Alikuwa anamsema anasema kweli sasa kuku wanaingia ndani ili milango ifungwe. Yaani maana yake uzee umefanya nini? Lakini ukimtazama hivi unasema safi sana. Sikia, mimi nakutana na watu wengi sana, na hii inanifanya na kuwa na hali fulani ya unyenyekevu, kwa sababu nimejifunza maisha sivyo unavyoyaona. Tuko sawa sawa? Nakutana na maskini sana, nakutana na matajiri sana, nakutana na watu wa kawaida, nakutana na watu ambao ukiwatazama unatamani maisha yao yalivyo. Lakini mtu mmoja ambaye nilikuwa nimetamani maisha yake sana, alikuwa na nyumba nzuri, bustani nzuri, safi ya kupendeza, shamba karibia eka 2 kwenye ile nyumba yake ni kama eka 2 zimeunganishwa kwa pamoja. Maisha yake yako vizuri. Ana gari ambayo naipenda sana sana sana, mpaka leo naipenda hiyo gari, mpaka hivi ninavyoongea, yaani mpaka nikiongea hivi naiona kama kwenye macho hivi. Sasa akawa rafiki karibia miaka 5 tunaongea, miaka 5, na ile gari ikija toleo jipya anatoa la zamani, anakuwa na toleo jipya. Sasa kwa nikamwambia, isi maisha yako yako vizuri. Akaniambia sasa tumekuwa marafiki, ngoja nikwambie ukweli. Nikamwambia sawa. Akaniambia unaniona hivi nilivyo, nikishapanda kitandani nina maumivu ya mguu. Anasema mchana kwa sababu ya hii kutembea tembea, nakutana na watu naongea na nini, sisikii sana. Ila nikipanda kitandani nasikia kama kuna kitu kinapekecha ndani. Anasema nina maumivu, ninalia kama mtoto. Ili kuwa sawa inabidi nijichome sindano. Na hizo sindano ambazo anazitumia ni sindano ambazo ni mbaya, zimeathiri ini tayari. Anambia kwa hiyo sina raha kama unaofikiria wewe. Sina raha. Kuna mtu ananitazama hapa. Kale ka nyumba kako kale. Ni kanyumba kawaida tu. Lakini ukipiga ugali wako na dagaa, maisha yanafanya nini? Kuna familia huko ni mboga ngapi? Na Mungu alivyo wa neema, watoto wote wa maskini wamepewa appetite, wanakula. Haleluya. Nenda kwenye nyumba za watu wenye nini, mpaka apewe vidonge. Lakini huyu mtu wa kawaida, piga uji hapo wa nani tu wa kawaida, kamua na limao, kapatie kwenye bakuli. Unakuta ndume imekaa hapo imetulia, inafyonza uji wake kama kawaida. Hawa wengine mpaka mkimbizane, bembeleza bembeleza. Ridhika na ulicho nacho. Haleluya. Sasa katika maisha ya kiroho iko hivi. Kila mtu lazima azingatie hili. Una sura ya kuwa hai, lakini ndani umefanya nini? Umekufa. Kinachofanya ufe ni nini? Ni kwa sababu hali yako ya kiroho imekufa. Ukipata muda angalia somo langu moja nimefundisha kwenye Mahubiri TV hii, nimefundisha hapo kwa nini watu wengi hawakui kiroho. Hapa nimeelezea habari ya jicho muhimu kuliko ni jicho la ndani la kiroho. Na kwa kuwa shetani anajua kwamba tukiimarika kiroho tumemshinda, anahakikisha kila hatua ya kiroho unayopiga anakurudisha nyuma. Na nimwambia mbinu moja ambayo anaitumia sana kurudisha nyuma ni hatia ya dhambi. Na wote tulioko hapa hakuna mtu ambaye yuko sawa hapa. Wote hapa hakuna mtu anayesema hana dhambi. Tuliangalia hapa, tukisema hatuna dhambi tunamfanya Mungu kuwa muongo. Sasa shida iko hapa, tumejipangia utakatifu wetu wenyewe kwa, yani kuna dhambi tumezifanya kuwa namna gani?
Na zingine tumefanya kuwa, lakini maandiko yanasema mtu wa kwenu atakayeishika sheria yote akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Kwa staili kuna kubwa na ndogo hapo. Kwa hiyo kuna saa nikisoma kisa cha Farisayo na mtoza ushuru na natazama nasema hapa ndio sisi kabisa. Yesu anasema watu wawili walikwea kwenda kuomba. Mnakumbuka kile kisa vizuri? Mmoja ni mtoza ushuru na mwingine ni, walipoingia kwenye kanisa mtoza ushuru aliamua hata pale mbele tu aligoma kwenda. Akabaki wapi? Nyuma. Yani anaogopa hata kukaa viti vya mbele anaogopa. Farisayo akaenda kule mbele kabisa akasema, Baba ninakushukuru. Lile ombi ukilisikiliza kama vile ni zuri hivi. Maana mtoza ushuru ni maarufu, anafahamika. Kwa hiyo hata alipoingia hapa akajua mtoza ushuru yule pale, akasema, kuna watu wanakuja kanisani mpaka unamuuliza, hivi na wewe unafanya nini? Unasali? Na wewe unakuja kanisani kweli? Na tusivyo na adabu, kuna saa unaweza kushangaa mtu ambaye alikimbia kanisa miaka anakuja kanisani, alafu mtu kwa ujasiri wote anasema, anamuita na mwingine sasa, njoo tumsalimie, tumtie moyo. Sikiliza maneno ya kumtia moyo. Alo, unamuona huyu? Leo ndiye amekuja kanisani mara ya ngapi? Ndio kumtia moyo mtu huko. Na waambie hivi, mkiona mtu ambaye alipotea kanisani muda mrefu na amekuja, potezea kama vile hujaona. Yaani chukulia kama vile alikuwa anafanya nini? Anakuja. Kwanza kwa taarifa yako, anaweza kuwa bora kuliko hata walioko mle ndani dakika ile bana. Ila hatujui hili. Mtoza ushuru yuko kule nyuma. Farisayo akasema, nakushukuru Mungu kwa kuwa mimi sio kama huyu. Mungu atusaidie sana. Unamkuta Mkristo anaomba anasema nakushukuru Mungu kwa kuwa mimi sio kama Muislamu. Unasikia hiyo sentence hiyo? Maana unatokea kwenye familia ya Kiislamu na wewe umeshampokea Yesu, kwa hiyo unawaona wale Waislamu kama vile. Na kwa taarifa yenu, katika huduma ambayo nafanya mara kwa mara ya kuombea wagonjwa na nini, niwape taarifa hii. Nimegundua watu wa dini nyingine na madhehebu mengine wanafunguliwa haraka kuliko wa kwangu. Kwa sababu wa kwetu anaenda na roho ya Kifarisayo. Si ninaongea nao, anakuambia mchungaji, sijui nilipatapataje ugonjwa. Unaambia kwa nini? Nasoma lesson. Natoa zaka. Unamtazama unasema, nani aliyekuambia lesoni ndio utakatifu? Nani aliyekuambia kutoa zaka ndio inakusaidia wewe ili usipate na matatizo? Ufarisayo kuna saa unaonekana katika sura nzuri. Anasema mimi sio kama huyo mtoza ushuru. Jamaa akaeleza sifa zake, anasema ya kwanza, nakushukuru maana mimi nafunga mara ngapi jamani? Anafunga mara ngapi kwa juma yule jamaa? Na Farisayo walikuwa wanatoa zaka ya mnanaa na binzari na mchicha. Ni kana kwamba anasema mtoza ushuru huyo ni mwizi wa zaka mkubwa sana. Niwaambieni, tunaweza kumsema huyu mtoza ushuru, tunaweza kumsema Farisayo, lakini na sisi tuko hivyo hivyo. Ukitembea barabarani ukaona hapo kuna watu wako disco, unajisikiaje? Unasema kwa kweli wenye dhambi hao. Yaani maana nyingine wewe ndiye mtakatifu. Na mimi nawaambieni, uko ndani ya kanisa, lakini Mungu akikutazama una sura ya kuwa hai, ila ndani umefanya nini? Umekufa. Nakwambia tu uweze kunielewa. Kama mpaka leo wanakwaya mnisikilize, hii ni ya kwenu. Kama mpaka leo katika kwaya zetu ambazo wanamuimbia Mungu kuna bifu kati ya kwaya na kwaya, kuna hali ya kuwa hai hapo? Hakuna. Hizi story tunazisikia sana. Nashukuru Mungu hapa hazipo. Lakini huko kwingine, huko kwa wenzenu, kama kuna kwaya 4 zipo kwenye mkutano, alafu aliyeko kwenye mitambo ni wa kwaya fulani, wakati kwaya nyingine imepanda na korokocha maiki. Yapo hayapo? Yapo. Shida ni nini? Anataka tu ile kwaya nyingine ionekane kwamba ni duni kuliko kwaya nyingine. Una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Nenda angalia kwa wazee wa kanisa, wewe na nyie mmepona. Anapanda madarakani mzee ambaye wewe umeambiwa mwaka huu pumzika, akapanda mwingine, kumbe ulikuwa hutaki. Utahakikisha unafanya kila kitu ili kudhoofisha kazi yake, ili ionekane kwamba wewe ulivyokuwepo mzee wa kanisa mambo yalikuwa mazuri kuliko huyu wa sasa hivi. Hiyo ni roho mbaya. Kwa nje tunakuona uko hai, lakini ndani umefanya nini? Umekufa. Cha maana ni nini? Hakikisha mtu ambaye yuko hai ndani Atahakikisha kazi ya Mungu inasonga, haijalishi aliyeko ni nani kwa wakati huo. Haleluya. Tena anasema wakaambiana kila mtu na jirani yake, uwe na moyo mkuu. Anasema mfua vyuma akamwambia huyo anayechonga, akasema kazi yako ni nzuri sana, una jina la kuwa hai, lakini ndani umefanya nini? Mnasali kanisa moja, lakini kuna mtu hamsalimiani. Tena nafuu hiyo ya kanisa moja, nafuu ya kanisa moja. Kuna ndoa zina sura ya ndoa nje, lakini ndani zimefanya nini? Zimekufa. Wanatoka kwenye jengo moja, lakini vyumba tofauti. Wanatoka kwenye chumba kimoja, lakini vitanda. Wanatoka kwenye kitanda kimoja, lakini mioyo tofauti. Lakini ukiwaona sema, hey, hawa ndio waendaji mbinguni. Kumbe hakuna kitu. Niliona kamuvi kandoa fulani hivi, wanandoa wanagombana chumbani, wanagombana kweli kweli, wageni wakagonga, wakaambia tutulize kidogo tukawapokea wageni. Wakatoka nje kwa tabasamu nzuri kabisa. Jamani karibuni karibuni. Wakakaa hapo wakapiga story, sweetie sijui honey dia waletee sijui nini nini, angalau maji, asema ni waletea. Wageni ametoka karudi ndani, sema tuanze tena, huwezi kuletea ujinga. Wana sura ya kuwa hai lakini ndani kwisha. Hey. Sijui siku hizi ugogoni huku nafikiria mambo huenda hayapo, lakini zama hizo kule Usukumani mtu unaweza ukaamua kwenda kuposa ukaomba hata redio ya mtu, ukakopa redio, ukakopa koti. Makoya anafahamu ninachokisema. Si tunawasukuma hapa? Hebu nyosheni mikono niwaone. Safi kabisa. Yaani mimi ni Mpare kwa damu ila Msukuma kwa kuzaliwa. Maana nimezaliwa Usukumani. Unaweza ukaomba hata koti. Bwana nipe koti lako, naenda hapo kuna Kwa mtu akikuona nafikiri ile koti ni la kwako. Kumbe umefanya nini? Umeazima. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Nahitaji kila mmoja aanze kujitathmini ndani ya moyo wake, ya kwamba hivi ninavyoonekana uhai huu kweli ni uhai kabisa au sio? Kuna watu wengine jamani, msipigane, msipigane. Nimesema usifanye nini? Kuna mtu mwingine unamuona kama vile yuko sawa sawa, kumbe ndani ameoza. Ile unapiga ngumi moja kwa Yesu, unapata kesi ya kuua, kumbe siku zilikuwa zimefika. Yaani ini lilishaoza. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia ushauri unaofuata sasa. Katika hiyo hiyo Ufunuo sura ya 3. Sikiliza. Fungu la pili. Hebu soma fungu la pili.
Uwe mwenye kukesha.
Uwe mwenye kukesha.
Uyaimarishe mambo yaliyosalia.
Uyaimarishe mambo yaliyosalia.
Yanayotaka kufa.
Yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika.
Sikuona matendo yako kuwa yametimilika. Ishia hapo.
Mbele za Mungu wangu.
Ishia hapo. Naomba mnitazame. Nitaongea hapa, baada ya hapa tunaingia kwenye maombi na kuapisha na kuingia kwenye ubatizo. Sikiliza kwa makini. Katika maisha usililie vitu vilivyoondoka. Nimesemaje? Achana na vitu vilivyoondoka, shughulikia vitu vilivyopo. Haleluya. Umeingia hasara milioni 20, acha kulilia milioni 20 iliyoondoka. Angalia shilingi 100,000 iliyobaki. Anasema yaimarishe mambo yaliyosalia ambayo kwa sababu ya maombolezo ya mambo yaliyopotea, mpaka unahitaji kupoteza vitu vilivyopo. Daudi alikuwa anamlilia mtoto wake ambaye alikuwa anataka kufa. Akafunga na kuomba. Daudi aligoma kula chakula, akawa amejipaka majivu, amevaa magunia. Mabodyguard wake wanamuendea, wanamwambia mzee, tunakusihi ule chakula. Anasema siwezi kula kwa sababu mwanangu yuko kwenye hali ngumu. Yule mwanamke aliyezaa na mke wa Uria, si mnakumbuka yule mtoto yule aliyezaa na mke wa nani? Wa Uria, anakaribia kufa. Daudi amegoma kula. Baadaye mtoto akakata roho, watu wakaenda kumkagua, anasema ameshakauka. Kila mmoja anaulizana nani wa kumwambia Daudi hii habari, kwa sababu mtoto akiwa anaumwa tu aligoma kula. Je, msiba?
Ndio tutamuua kabisa. Mtu mmoja akavaa ujasiri akasema naenda mimi kumwambia. Akaenda. Anaenda kwa kuogopa, anasema mfalme, mtoto amekufa. Ile anaambia mtoto amekufa. Daudi akasema nipeni maji nioge. Nipeni na nguo zangu nivae. Leteni chakula nile. Si unaweza ukasema amemtoa kafara. Ingekuwa ni leo tunasema ametoa nini? Lakini maana yake ni kwamba Daudi anasema siwezi kuombolezea mambo yaliyofanya nini? Yaliyopita. Ishakwisha hiyo. Sikia wewe uliyeko hapa, kuna watu walikuwa ni marafiki zako kabisa na wamekuacha. Na mimi nakuambia achana na walioondoka, wathamini waliobaki. Hawa waliobaki ndio wa kwako, shughulika nao. Eti unakuta mtu anawe, bibi sasa nilikuwa na rafiki yangu wote wameniacha. Kwa hiyo walifungwa kwenye tumbo lako hao. Mimi nina sera moja kwenye maisha yangu, ikikusaidia na wewe chukua. Ninawaza kitu ambacho naweza kukitatua, kile ambacho sikiwezi na achana nacho. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa unafuga kuku, wamekufa wote, wale kuku wote wamekufa. Unaomboleza, utawarudisha? Ulikuwa na mchumba alikuahidi kabisa kwamba atakuoa na ulishaanza kumrusha Facebook, maana siku hizi kila kitu ni selfie. Anaambia sogea sogea upande huu, anasogea. Kacha. Alafu kanarusha. Nasikia tukiwa maeneo muhimu. Sasa umemrusha Facebook, umerusha Instagram, watu wote wamemjua, amekumwaga chini. Na wajanja wa siku hizi hakuambii kwamba hakutaki. Anakubembeleza, unafikiri mko pamoja naye, kumbe alishalipa mahari kwingine. Utashtukia siku ndoa inafanya nini? Inatangazwa. Ndipo sasa pressure na kiwewe kinakuja. Alafu unajidai na wewe kwa uyuri sana, nitaenda kupinga ndoa, nitaenda, lazima niende. Nenda ukaipinge hiyo ndoa, nenda kapinge. Alafu ndipo utaingia aibu. Kwa sababu kwa taarifa yako anayeruhusiwa kupinga ndoa ni yule ambaye ana cheti. Kwa hiyo watakuuliza una cheti? Ah, alikuwa tu ni mchumba. Kafungue kesi nyingine. Kuna mtu hapa ananitazama, kwani kuna kesi nyingine? Kasomeni sheria. Kama mlikuwa kwenye uchumba na mkapeana mkataba wa uchumba na ukauvunja, unaweza ukadai vitu vyako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hiyo ni sheria ya Tanzania, nenda kafuatilie vizuri. Nenda kaifuatilie vizuri. Sikiliza. Kama mchumba ameondoka na umesikia ameoa mtu mwingine au ameolewa kwingine, acha kulilia mambo yaliyokwisha. Fufua haya yaliyoko sasa hivi yasije yakafa na yenyewe. Haleluya. Tengeneza yaliyoko. Kuna dhambi imekushinda, acha kuipa jina kubwa. Kila saa unalalamikia hiyo hiyo ndio unasumbuka nayo. Anza kumsifu Mungu kwa ile aliyokushindia. Hata hii ambayo bado inakusumbua itapotea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mnakumbuka kuna yule mama mmoja ambaye alikuwa ni mke wa nabii, ambaye nabii alikufa na nabii aliacha deni. Aliacha deni. Na ikafikia kiwango yule mdeni wao akaamua kuwauza watoto. Naongea na watu na binadamu. Alafu akamuona Elisha nabii, akamuuliza, akasema, unajua mimi nilikuwa ni mke wa nabii na mtumishi wako ameacha deni na mdeni amekuja anasema atawauza watoto, kwa hiyo mpaka nimepoteza mume naenda kupoteza mpaka watoto. Elisha akamuuliza, una nini ndani? Akasema sina, ila chupa tupu. Yaani kana kwamba anataka kusema sina chochote. Kule kwenye milima ya Upare ukisikia Mpare anakuambia sina mahindi kabisa, usiamini hilo neno kabisa. Hakosi hata nusu gunia. Ila hiyo kabisa ni kwa sababu anakuambia nilionayo hayatoshi. Yule mama akamwambia Elisha, sina kitu isipokuwa chupa tupu. Akamwambia sasa nenda kaazime vyombo vitupu. Nenda kaazime. Asema lakini na kachupa kama mafuta kidogo sasa. Nenda kaazime kwa majirani, nenda kaazime. Tunaanza na ulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Kuna bwana mmoja anaitwa Joel Nanauka.
Wale wanaoingia YouTube huenda mtaenda kufuatilia chaneli yake. Ni chaneli ambayo ukifuatilia kama kijana inakufungua fikra, unakuwa na akili timamu. Alitoa masomo kwa vijana. Kijana mmoja akagundua ana simu ya mkononi ambayo kama sijakosea ilikuwa na thamani ya 800,000. Akaanza kujiuliza, hivi hii simu ya mkononi inaniingizia hela zaidi ya show off tu. Yule kijana alipomsikiliza Nanauka akiongea, akaamua kubadilisha mtazamo. Unajua akafanyaje? Akauza ile simu. Hata kama aliuza kwa hasara 700,000 sawa tu. Zile pesa zote akaziingiza kwenye biashara. Sasa hivi ana biashara yake ya kujitegemea. Na anahisi huenda ameshaajiri na watu wengine. Mungu atusaidie sana. Kuna mwingine naye, na Mungu akimsaidia awe na ujasiri wa kutoa ushuhuda, siku moja utamsikia akitoa ushuhuda wake. Yeye amemaliza chuo, hakuna ajira. Amepambana na maisha, kila anakoenda anasumbuliwa, anasumbuliwa. Anafuatilia tunavyofundisha hivi kwenye Mahubiri TV. Akaamua kuchukua zoezi gumu ambalo hata mimi nisingeliweza. Akaamua kubaki na nguo 4 tu. Suruali 2 na shati ngapi? Zingine zote akauza. Ile pesa aliyopata akaenda kununua nguo za mitumba nyingine. Ananyoosha vizuri, anazifua, ananyosha vizuri, anapanga barabarani. Mpaka hivi ninavyoongea ana vituo 5 kama sijakosea, na ameweka vijana ameajiri, wanauza nguo. Usije ukasubiria msaada kutokea kwingine. Kila kitu ambacho Mungu amekitengeneza kwako unachokihitaji kipo ndani yako wewe mwenyewe. Tatizo ni macho tu, ndio hujashtuka. Sasa hivi naongea na watu wa kanda ya Ziwa ambao wananisikiliza. Ukweli uko hivi, tafiti zinaonyesha unavyoendelea kukaanga samaki unaongeza uwezo mkubwa wa kansa ya utumbo mpana. Sawa? Lakini mama zetu wa kanda ya Ziwa zamani, kabla ya mambo ya kukaanga kuja, walikuwa wanakausha samaki kwa moto wa mbali, ambayo inaonekana ya kwamba madhara yake ni madogo sana ukilinganisha na kukaanga. Tuko sawa sawa? Je, akijitokeza mtu akafanya biashara kukausha kwa mbali, si anapata hela? Yaani kila unachokihitaji kipo hapo hapo ulipo. Kipo. Njoo uangalie tu hapa, hapa nje tu tulipo hapa. Hayo majani mnayoiona yaliyokauka hapo namna hii, hayo majani yote hayo ni hela. Ila nani ambaye anaweza kushtuka aseme kuna hela zimelala hapo? Yaani ukitazama hivi hapo unaona tu ni majani, lakini hizo ni hela. Na kuna kijana yuko hapa ananitazama nakwambia ajira hakuna, maisha magumu. Ni hela kiasi gani? Dodoma hii inakumbwa na ukame sana wakati fulani. Wewe subiria tu wakati mambo ni mazuri. Chukua hayo majani hayo, tengeneza kichanja chako kizuri, kichanja kizuri. Nikisema kichanja mnanielewa? Kizuri kabisa. Chukua hayo majani makavu hayo, yakaushe vizuri, panga kwenye kile kichanja chako, yafunge vizuri, yapange hapo. Hakikisha kile kichanja chako chini unapaka oili chafu kwenye ile, ili mchwa asifanye nini? Asipande hapo. Weka hayo majani. Msimu wa kiangazi utakuwa unauza viroba vya majani. Mtaji hapo hakuna, maana miti ya bure. Mtaji ni nguvu yako na panga na sururu ya kuchimbia tu pale. Mwisho wa kunukuu. Lakini wewe ukitazama usema jamani, maisha ni magumu, maisha ni magumu, maisha ni magumu. Wakati mwingine nikiongea hivi, kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, ni kijana akaniambia, wewe unasema hivi kwa sababu mambo yako yamenyooka. Hunijui, niache hivi hivi. Nikiwaambia watu nimeuza karanga hawaelewi. Nikiwaambia watu nimeuza skonzi hawaelewi. Nimepika chapati nimeuza kwenye masinia. Hapa kuna mtu hapa hata hajui mfuko wa Marlboro ukoje. Tulikuwa na mfuko wa Marlboro. Ndio ule nilikuwa nachukua kwenye sinia la mviringo lenye maua. Ulijui wewe ile sinia la mviringo lenye maua? Unapiga chapati mle ndani ili zisije zikawa ngumu. Unafunga na Marlboro. Asubuhi nilikuwa nazungusha kwenye migahawa. Na kila nilivyokuwa napambana na ugumu, nilikuwa napata akili zaidi. Siku moja nilikuwa naona nauza karanga zangu kwenye vikapu. Si unajua vile vikapu vile. Unakunja kikapu unapiga karanga zako hapo. Pembeni huku ulipokikunja ndio unaweka vihela vyako vile vishilingi 5. Hata shilingi 5 wengine hawajui. Shilingi 5 ambayo ilikuwa ina picha ya mkungu wa ndizi. Napima na visoda. Sasa nikakereka na watu ambao unafika pale umekaa wanao kunywa kahawa wale.
Anakwambia hebu nionjeshe, nionjeshe. Unampa mbili. Anatafuna karanga zako, anakwambia. Nikakuta nikamtindo kamigahawa karibia minne, nikasema tatizo hili nitalidhibiti namna gani? Maana usipomwambia, usipompa ya kuonjesha hanunui. Kuna mwingine kweli ukimpa anakwambia pima visoda hata vitatu vinne. Na kisoda kimoja ilikuwa nauza shilingi 5. Kwa hiyo visoda vitatu na shilingi ngapi hapo? 15 ya kwangu imekaa hapo mfukoni. Na glasi moja, glasi nilikuwa nanunua shilingi 25. Ile glasi. Ndipo nikachukua, mjomba wangu alikuwa ana duka anauza sukari, nikachukua nikamwambia mjomba, mimi nakuomba tu ukishamaliza ule mfuko ule wa sukari, ile nailoni ya ndani ndio nataka ile. Akanipa. Nikachukua nailoni nikaenda kuifua vizuri kabisa. Nikawa na kibatari ndani. Na msumeno, baba yangu ni fundi viatu. Msumeno ule wa kukatia visigino, kuna viatu vya mtumba vya mama vilikuwa vinaletwa hapo nyumbani, wanakatiwa vile visigino virefu kule nyuma kule, wanapunguziwa, maana vile ni vya Ulaya, alafu kule ni milima ya Upare. Ukienda kwa hiyo inabidi ipunguzwe kile kisigino kifae kutembelea. Sasa kuna kamsumeno kale kadogo kale, mimi nikakachukua kale, nikachukua na ule mfuko uliokauka vizuri, na kunja taratibu, na chomelea kwenye kibatari, nikatengeneza vifuko virefu vidogo vidogo, napima visoda vyangu mle ndani, na kunja ule mfuko, nachomelea, nachomelea, nachomelea. Kwa hiyo napata refu nalivaa hapa. Nimeokoa kutembea na kikapu, mkono hautakuwa na msuli mmoja. Alafu hiyo imeenda hapa vizuri. Nikienda pale mtu akiniambia nionjeshe, naambia zimefungwa. Unajua kwa nini vijana wetu wengi hawafanikiwi? Wanaombolezea vitu vilivyopita, hawaangalii kilichopo. Na rafiki yangu mmoja anapenda kula mboga za alizolima yeye mwenyewe, yuko China, hana ardhi. Alichofanya ni kwamba chupa zote za maji ambazo ananunua maji amezikusanya, kila chupa amekusanya, amepeleka nyumbani kwake, amezikatakata, amening'iniza hapo kwenye kaveranda, maana hana watoto wanaoishi hapo. Kamejazwa chupa hapo, zimejaa mboga za majani hapo. Akitoka hapo anachuma anakula. Ndugu zangu, yaimarishe mambo. Kuna mambo ya kuimarisha yatazaa mengine. Haleluya. Changamoto nyingine kwa vijana, mnisikilize kabla sijafunga somo la leo. Vijana wetu hawajui kwamba kuna muhula wa kupanda na kuna muhula wa kupalilia na kuna muhula wa kuvuna. Anataka ale mbegu. Anataka ale nini? Badala ya kupanda. Hawataki kuvumilia. Awe na uvumilivu, ajue kwamba kuna wakati inabidi nifanye kazi, kuna wakati inabidi nipunguze matumizi, kuna wakati inabidi kama nilikuwa naweka vocha ya 1000, kuanzia sasa nitaweka ya buku 2. Tuko sawa sawa? Lakini buku 2 hii nihakikishe nitaifanyia kazi izae 20,000. Tuko sawa sawa? Ukiona haizai, punguza matumizi. Haleluya. Acha kubadilisha nguo kila siku. Kwanza anaye kusema sema na hizo nguo nani anakununulia? Kuna wakati wa kuvaa shati 2. Nimesemaje hapo? Shati ngapi? Ili ukusanye fedha baadaye uwe na shati 20. Kama una kitu ambacho hakiingizi, usipoteze nguvu hapo. Angalia kitu kinachoingiza. Haleluya. Hivyo hivyo kwenye ndoa, usikate tamaa na ndoa yako mapema. Kuna wakati unaona ndoa ni ngumu, kumbe ni wakati wa kuwekeza. Mkulima wakati anapolima kuna uchungu wake. Ndoa yoyote nzuri unayoiona, hao watu waliwekeza kwenye ndoa yao. Walipitia magumu, walipitia kupanda na kushuka, walipitia machungu, lakini wakavumilia, ikatoka ikiwa iko safi. Kuna mambo ambayo inatakiwa uanze kuyatazama, yarekebishe hayo. Kila mmoja kwenye maisha yake aanze kukagua, anaangalia hivi ni kitu gani kwenye maisha yangu natakiwa kukirekebisha. Acha yaliyopita, usiangalie sana kule mbele ukapoteza muda. Ulicho nacho sasa hivi kishughulikie, kizalishe hicho hicho. Unaweza ukawa na talanta nyingi 10, 20, lakini angalia sehemu moja ambayo unafanikiwa zaidi, ipalilie hiyo. Haleluya, ipalilie hiyo. Wengine hufanikiwi maana umeshika vitu vingi. Na sielewi mfumo wetu, sitaki kuingilia huko maana mimi sio mtu wa elimu, kwa hiyo sitaki kuingilia masuala ya elimu, sitaki kuingilia huko kabisa. Lakini nawaza tu, mtoto anasoma masomo 7, Anasoma masomo 14. Mtoto huyu mmoja. Yote haya mimi sielewi. Ila anaweza akaangaliwa akasema, huyu kwenye sayansi yuko vizuri, ajikite kwenye sayansi. Unashangaa anatoka akiwa yuko vizuri kabisa kabisa. Moja ya sifa ya simba, vijana mnisikilize na wazee ambao kidogo mna nguvu bado. Simba anaweza akaona wanyama karibia wale nyumbu, kundi la nyumbu linatembea hapo. Unashangaa simba ametulia, nyumbu wanapita na wanapita hapo mbele yake, lakini simba ametulia. Sio kama ni mjinga, ana target ya nyumbu wake mwenye afya nzuri. Wewe kila kinachokuja unapita nacho. Ukisikia sasa hivi kuna soko la nyanya, unalima. Ukisikia sasa kuna soko la nyanya chungu, na wewe umo. Siku ukisikia kuna soko la ngozi za watu, kaa chini, angalia kuna kitu gani cha kuboresha. Katika vitu vingi, tafuta kitu kimoja cha kuboresha kwenye maisha yako. Haleluya. Vivyo hivyo kiroho ni hivyo hivyo. Usipaparike na kutafuta kushinda dhambi zote kwa wakati huu. Pambana na moja kwa hatua. Haleluya. Tena Biblia iko wazi kabisa, inasema na tuweke kando kila mzigo na dhambi ituzingayo kwa upesi. Umesikia sentensi hiyo? Kuna nyingine haituzingi kwa, iko kule, achana nayo kwanza. Shughulika na hii inayokuzinga hapa sasa hivi hapa. Haleluya. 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 Ikiwa unajikuta unatakiwa kuomba, omba. Usiseme nitaomba, omba sasa hivi. Ukisikia kuna roho inakusukuma ya kusoma neno, usiseme nitasoma, soma sasa hivi hapa. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo ambayo ni ya kurekebisha. Rekebisha. Ni kweli yule mwanamume amekuumiza, lakini badilisha mtazamo kidogo. Anza kuangalia mazuri yake, usiangalie zaidi mabaya yake. Ni kweli yule mwanamke amekuumiza sana na mko kwenye ndoa, yako mazuri yake ya kuangalia. Haleluya. Yatengeneze mambo, yatengeneze mambo yanayotaka kufa. Naomba usimame. Ni jambo gani katika maisha yako ya kiroho ukilitazama linataka kufa? Usikubali life. Haleluya. Ni jambo gani kwenye uchumi wako linataka kufa? Usikubali life. Pambana, lirekebishe. Ushauri wangu, usikimbilie mambo mengi kwa wakati mmoja. Chagua moja au mawili ya kuboresha, utafanikiwa. Haleluya. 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 Usisubiri upate pesa zote ndipo ujenge nyumba. Kama una ya kiwanja, nunua kiwanja. Baada ya kununua, unapiga mahesabu yako. Nyumba yako itagharimu tofali 6,000. Usingoje mpaka upate hela ya tofali 6,000. Achana hiyo habari. Una hela ya tofali 100, nunua tofali 100, weka. Una tofali 200, weka. Utashangaa kwa kuzikusanya mpaka unafika tofali 6,000. Umepanga mtaji wako wa shilingi 800,000. Usiwe na haraka. Una shilingi 10,000, tafuta kibubu chako, fanya nini? Weka. Mpaka saa ikifika utashangaa umeweka 1,000,000, mtaji umeshaupata tayari. Acha mambo ya kukimbilia mikopo, unajipa. Ukitulia unaweza ukakusanya na ukafika. Haleluya. Haleluya. Yaimarishe mambo yaliyopo kwa wakati huo. Wale ambao wanakwenda kubatizwa siku hii ya leo, ninawasihi muweze kupita hapa mbele. Nina maombi maalum kwa ajili yenu wanaokwenda kubatizwa leo. Pita hapa mbele. Wale ambao wanakwenda kubatizwa siku hii ya leo, naomba waje hapa mbele kwa ajili ya maombi. Tufanye haraka kidogo. Ikiwa ulihojiwa, hujahojiwa, njoo. Fanyeni haraka, fanyeni haraka popote mlipo huko. Umehojiwa, hujahojiwa, njoo. Baadaye ukaguzi utafanyika. Wote ambao mnakwenda kubatizwa leo. Je, kuna mwingine yuko huko anatamani kubatizwa na yeye lakini huenda hakuhojiwa? Njoo. Wazee watakagua na wataelewa ni yupi wa kumsaidia.
Hakuna. Fumba macho. Baba yetu na Mungu mtakatifu, yako mambo ambayo yanahitaji kufa, lakini umetushauri tuyaimarishe asije yakafa. Huenda ni ndoa ya mtu, huenda ni uchumi wa mtu, huenda ni uchumba fulani, huenda ni afya. Ninakusihi kwa neema yako, kila mmoja wetu aliyeko hapa, msaidie kutambua ni mambo gani kwenye maisha anatakiwa kuyaangalia asije yakafa. Asiangalie aliyopita, atazame aliyopo sasa. Baba, ninakusihi kila mmoja wetu ukampatie hekima na maarifa ya kuona hivyo na kuchukua hatua. Katikati yetu kuna watu wenye maumivu makali kwa sababu ya kuumizwa na mambo yaliyopita. Huenda ni kuumizwa na mume, huenda ni kuumizwa na mke, huenda ni kuumizwa na mtoto, bosi, au uchumi ulio katika ghafla. Wote na waleta katika mikono yako, ukawape ushauri huu uliotoa kwa kanisa la Sardi, ya kwamba wakaimarishe mambo. Kuna mambo bado yaliyobaki. Wao wanaona kana kwamba yamekwisha kabisa, lakini yapo yaliyobaki. Wakayaimarishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tazama kundi hili ambalo limejitoa kwa ajili ya ubatizo, na wakabidhi katika mikono yako. Ukawabatize kwa Roho Mtakatifu. Wajaze nguvu yako, wawe salama katika mikono yako. Ukawalinde na yule mwovu. Ninakutukuza kwa kuwa umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.
Tumesikia